Hello, karibu endelee kujifunza, na somo hili litakuwa tofauti na masomo mengine ambayo umekuwa ukiona katika channel hii, na somo hili linahusu mambo kadhaa yaliyoandikwa kwa Kiingereza kuhusiana na kifo cha aliyekuwa rais wa Tanzania Ali Hassan Mwinyi. Tutaona mambo kadhaa ambayo yameandikwa kwa Kiingereza, na kupitia mambo haya utajifunza sentence kadhaa, maneno kadhaa ya kukusaidia ili itakapotokea taarifa nyingine kama hii na imeandikwa kwa Kiingereza, angalau upate mwanga taarifa hiyo inahusu nini. Na awali ya yote nitoe pole kwa ndugu, jamaa, marafiki, majirani na Watanzania wote kwa ujumla kutokana na msiba huu ambao umetokea katika taifa letu. Tuanze sasa moja kwa moja na yale ambayo yanapatikana katika habari hii ya kifo hiki. Tunaanza na maneno haya ya kwanza kabisa hapa imeandikwa top stories. Top stories inamaanisha habari zile ambazo zimeshika nafasi ya juu kabisa ukilinganisha na nyingine. Kwa hiyo kwa upande wa hiki ambacho nimekitafuta Google kuhusiana na kifo cha aliyekuwa rais wa Tanzania Mheshimiwa Ali Hassan Mwinyi, basi top stories ni hizi hapa ambazo zinaonekana hapa mwanzoni mwanzoni kabisa. Na hapa tutaona ya kwanza kabisa ni hii, ina maneno hayo: Former Tanzania President Ali Hassan Mwinyi dies at 98. Former Tanzania President Ali Hassan Mwinyi dies at 98. Ambayo inamaanisha aliyewahi kuwa rais wa Tanzania, au kwa maneno mengine rais wa zamani wa Tanzania Ali Hassan Mwinyi afariki. Hiyo at 98 inataja umri sasa. Kwa utasema afariki akiwa na umri wa miaka 98. Ingawa kwa Kiswahili tu cha kawaida cha hata tuseme labda cha mtaani mtaani ungesema afariki na 98. Lakini hiyo 98 ikiwa inamaanisha miaka. Former Tanzania President Ali Hassan Mwinyi dies at 98. Rais wa zamani wa Tanzania au aliyewahi kuwa rais wa Tanzania Ali Hassan Mwinyi afariki na miaka 98 au afariki akiwa na umri wa miaka 98. Sasa tukienda kwa upande wa chombo kingine cha habari kilivyoandika, wenyewe wameandika maneno hayo kama yanavyoonekana hapo. Tanzania's former president Ali Hassan Mwinyi dies aged 98. Tanzania's former president Ali Hassan Mwinyi dies aged 98. Inayomaanisha maana ni ile ile tu, ila ni namna tofauti kidogo ya uandishi. Rais wa zamani wa Tanzania au aliyewahi kuwa rais wa Tanzania Ali Hassan Mwinyi afariki na umri wa miaka 98. Hiyo age ndio inamaanisha umri, kwa hiyo aged akiwa na umri wa miaka 98. Huku tumeitafsiri tu hivyo hivyo kwa sababu inataja kitu kile kile, ingawa haikuweka maneno yote kama tunavyoona katika hii sehemu ya pili. Sasa tukienda katika hiyo top story ya tatu, hapa top stories ziko tatu katika hiki kipengele, ambapo ya tatu inasomeka hivi. Kimsingi ujumbe wa msingi ni ule ule, ila ni namna tu tofauti za uandishi. Ali Hassan Mwinyi, Tanzania's former president dies. Ali Hassan Mwinyi, Tanzania's former president dies. Inamaanisha Ali Hassan Mwinyi, rais wa zamani wa Tanzania au aliyewahi kuwa rais wa Tanzania afariki. Ali Hassan Mwinyi, Tanzania's former president dies. Ali Hassan Mwinyi aliyewahi kuwa rais wa Tanzania au rais wa zamani wa Tanzania afariki. Sasa twende kwenye habari ambazo zina kidogo ufafanuzi kidogo, na tutakuwa tunaangalia tu haya yaliyoandikwa hapa, hatutaingia ndani kuisoma habari kwa kina. Tutaangalia tu haya ambayo yanaonekana hapa kwa juu katika chombo husika cha habari, na endapo utaitaka kuipata hiyo habari kwa kina, utakuwa unaangalia imepatikana kupitia website ipi. Kwa mfano hapa website ni hiyo hapo. Kwa hiyo unaweza kuingia kwenye website husika ukasoma hii habari yote kwa kina. Kwa mfano hapa tukifika website ni hiyo, unaweza ukaingia katika hiyo website kutafuta hii habari na ukaisoma kwa kina. Ila hapa tunasoma tu hizi habari kwa juu juu, kwa sababu tutapitia habari hii hii moja, lakini kwenye vyombo mbalimbali vya habari, tuone vile ambavyo wana uandishi wa aina tofauti tofauti katika jambo moja. Na wewe endapo utataka kufuatilia habari kama hii au kufuatilia habari hii hii Basi angalau uwe na mwanga wa kile ambacho kinapatikana kwenye vichwa vya habari na maelezo yao kidogo, ikusaidia angalau kujua mambo kadhaa hapa na pale ya kukusaidia kuboresha Kiingereza chako. Tuanze sasa na hii hapa. Former Tanzanian President Ali Hassan Mwinyi dead at 98. Former Tanzanian President Ali Hassan Mwinyi dead at 98. Rais wa zamani wa Tanzania au aliyewahi kuwa rais wa Tanzania Ali Hassan Mwinyi afariki na umri wa miaka 98. Kwa hiyo hapa kitu ambacho utakizingatia au ambacho utakipata kama ulikuwa ukifahamu ni haya maneno former Tanzanian President au former Tanzania's President, rais wa zamani wa Tanzania au aliyewahi kuwa rais wa Tanzania. Na hili neno former unaweza ukalitumia kwa watu wengine ambao wamewahi kuwa katika jambo fulani. Kwa mfano, labda ukisema former leader, aliyewahi kuwa kiongozi au kiongozi wa zamani na kadhalika. Sasa tuende kwenye haya maandishi madogo madogo. Ingawa nadhani hata kwako itakuwa nasomeka unapotazama hapa. Mwinyi, who served two terms, died of lung cancer, Hassan said. Mwinyi, who served two terms, died of lung cancer, Hassan said. Mwinyi aliyehudumu vipindi viwili alifariki kwa kansa ya mapafu ama kwa saratani ya mapafu, Hassan said. Hassan said. Sasa huyu Hassan nadhani itakuwa inarejea kwa Samia Suluhu Hassan ambaye ni rais wa Tanzania, ambaye ndiye anayetoa taarifa ya kifo kama hiki, au ambaye ndiye pia ametoa taarifa ya kifo hiki. Mwinyi, who served two terms, died of lung cancer, Hassan said. Mwinyi, who served two terms, died of lung cancer, Hassan said. Mwinyi aliyehudumu vipindi viwili alifariki kwa kansa ya mapafu au alifariki kwa saratani ya mapafu, Hassan alisema. He had, ngoja nitoe kwanza mistari ili tuende vizuri. He had been hospitalized in London in November last year before returning to. He had been hospitalized in London in November last year before returning to. Sasa tukianza na hiyo he had been hospitalized. He had been hospitalized in London. Hapa nasema kusema alikuwa amepelekwa hospitali kwa ajili ya matibabu London, au alikuwa amepelekwa London hospitali kwa ajili ya matibabu, au alikuwa amepelekwa hospitalini London kwa ajili ya matibabu. In November last year, mwezi wa 11 mwaka jana, au Novemba mwaka jana, before returning to, kabla ya kurejea. Na hii hapa tu kuna mahali pengine inatajwa kwamba ni Dar es Salaam. Kwa hapa nasema kusema before returning to Dar es Salaam, kabla ya kurejea Dar es Salaam. Kama ni Tanzania, labda before returning to Tanzania, kabla ya kurejea Tanzania. Au pia unaweza kusema kabla ya kurudi Tanzania au kabla ya kurudi Dar es Salaam. Kwa hiyo hao wameandika maneno hayo, lakini pia tunaweza kwenda kuona wengine walichoandika, ambapo wengine wameandika haya yafuatayo. Tanzania's former president Ali Hassan Mwinyi dies aged 98. Rais wa zamani wa Tanzania au aliyewahi kuwa rais wa Tanzania Ali Hassan Mwinyi afariki na umri wa miaka 98. Maneno ni yale yale, na hapa wameanza na Dar es Salaam. Dar es Salaam. Kwa hapo wameanza kutaja mji ambapo habari hii inatokea, Dar es Salaam. Tanzania's former president Ali Hassan Mwinyi died at the age of 98. Kwa hiyo ni maneno, ni ujumbe ule ule, ile inabadilika tu namna ya uandishi. Kwa tunaendelea na ujumbe kwamba ni ujumbe ni ule ule mmoja, ila uandishi ndio umekuwa tofauti. Tanzania's former president Ali Hassan Mwinyi died at the age of 98. Na hapa pia imetajwa tarehe on February 29th, 2024. Tarehe 29 mwezi wa pili 2024. While receiving treatment for lung, na hapa tumeshaona sehemu nyingine kwamba ni lung cancer. While receiving treatment, hiyo inamaanisha huku akipokea matibabu au wakati akipokea matibabu for lung cancer, ambayo ni matibabu ya kansa ya mapafu ama saratani ya mapafu. Au pia tukienda na ile neno for kama lilivyo, kwa ajili ya, for lung cancer, kwa ajili ya saratani ya mapafu au kwa ajili ya kansa ya mapafu. Twende sasa, haya maneno hapo tutayavuka, hayahusiani sana na taarifa ya kifo moja kwa moja, lakini hapa kuna watu ambao pia wakati wa kutafuta wao hawakutafuta kuhusiana na kifo moja kwa moja, bali hapa kuna maneno haya people also ask. People also ask inamaanisha watu pia huuliza. People also ask, watu pia huuliza au watu huuliza pia, na wanachouliza ni hiki. Sasa hiki wanachokiuliza tusaidie sasa kuwapa majibu kupitia comments hapa, kama una majibu sahihi ya haya maswali yaliyoulizwa hapa, kwa sababu hatutafungua huku ndani kuona nini kimesemwa au majibu gani yametolewa, bali wewe mtu huyu utamsaidia kumpa majibu kwenye sehemu ya comments. Swali la kwanza ni hapa, how old is Ali Hassan Mwinyi? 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 Ambayo inamaanisha Ali Hassan Mwinyi ana umri gani? Kwa Kiswahili kingine kilichozoeleka, Ali Hassan Mwinyi ana miaka mingapi? Kwa hiyo kama unajibu sahihi utasaidia kulitoa hapo kwenye comments. How old is Ali Hassan Mwinyi? Ali Hassan Mwinyi ana umri gani? Ali Hassan Mwinyi ana miaka mingapi? Jibu la swali la pili lililoulizwa ni hili hapa. Is Ali Hassan Mwinyi from Zanzibar? Is Ali Hassan Mwinyi from Zanzibar? Is Ali Hassan Mwinyi from Zanzibar? Inamaanisha Ali Hassan Mwinyi anatokea Zanzibar. Ali Hassan Mwinyi anatokea Zanzibar. Kwa hiyo wewe utatupa jibu kama unalo jibu sahihi la swali hili. Kama unaweza kuyajibu maswali yote mawili ni sawa, utatupa majibu yote mawili, lakini kama unaweza kujibu mojawapo kwa usahihi, basi utatupa jibu moja sahihi ulilo na uhakika nalo. Twende tena hapa, yameendelea kuandikwa mengine kutoka katika vyombo vingine, na hapa imeandikwa hivi: Ali Hassan Mwinyi, former president of Tanzania, dies, ambayo inamaanisha Ali Hassan Mwinyi, rais wa zamani wa Tanzania au aliyewahi kuwa rais wa Tanzania, afariki. Maelezo yanayofuata hapa ni haya hapa. He was 98, alikuwa na miaka 98. Kwa hapa he was 98, japo haijatajwa neno age au he was 98 years old, bado inamaanisha alikuwa na miaka 98. Kwa mfano ukitaka kusema nina miaka 30 utasema I am 30. I am 30, ambapo mtu ataelewa kwamba wewe una miaka 30. Na kwa hiyo hapa he was ni wakati uliopita, alikuwa na miaka 98, he was 98. Au kwa mfano unaweza kusema I was 25 when I started this business. I was 25 when I started this business. Nilikuwa na miaka 25 nilipoanzisha biashara hii. Kwa hiyo ndio namna ya kuweza kutaja umri bila kutumia yale maneno years old. Tanzania's current president Samia Suluhu Hassan. Tutaishia hapo. Tanzania's current president Samia Suluhu Hassan. Tanzania's current president inamaanisha rais wa sasa wa Tanzania. Rais wa sasa wa Tanzania. Tanzania's current president Samia Suluhu Hassan. Rais wa sasa wa Tanzania Samia Suluhu Hassan. Tukiendelea hapa mbele kuna maneno haya. Announced the death. Announced the death inamaanisha alitangaza kifo hicho. Announced the death, alitangaza kifo hicho. Yaani hiki kifo ambacho kinazungumziwa alikitangaza. Ndio sababu nimesema announced the death, nimetafsiri kama alitangaza kifo hicho. In a hospital on X. Announced the death in a hospital on X. Alitangaza kifo hicho hospitalini, yani kifo hicho ambacho kilitokea hospitali alikitangaza kwenye X, on X, ambapo kwa wale watumiaji wa mitandao tayari mmeshajua ni mtandao gani, lakini hapa mbele wamefafanua hii X ni nini. Formerly known as Twitter. Formerly known as Twitter. Wengine wanaita Twitter, wengine wanaita Twitter. Nadhani hiyo ndio jina lake maarufu, ingawa kwa sasa inaitwa X. Announced the death in a hospital on X, formerly known as Twitter. Alitangaza kifo hicho hospitalini kwenye X, ambayo zamani ilijulikana kama Twitter.
au zamani ikijulikana kama Twitter, au kabla ya sasa ikijulikana kama Twitter. She said, sasa huyu she ni current president, sababu ni wa kike ndio sababu ametumia she, kwa sababu aliyetangaza ni huyu current president ambaye ni she. She said, alisema, Mr. Bwana, kwa hiyo huyu wa kike ambaye ndiye Samia Suluhu Hassan, said Mr. alisema bwana. Nadhani sasa hapa tunaweza tukaunganisha kwamba ni Bwana Ali Hassan Mwinyi ambaye ni ndiye anayelengwa katika habari hizi. Tuendelee sasa na chombo kingine cha habari kimeandika nini. Kwa taarifa zaidi utafungua website hiyo kupata taarifa hii kwa kina. Ali Hassan Mwinyi, Tanzania's former president dies. Na tumeshakutana na maneno kama haya. Ali Hassan Mwinyi, rais wa zamani wa Tanzania, afariki. The 98-year-old man died at Mzena Hospital in Dar es Salaam on Thursday. Sasa tutaishia hapo kwanza. The 98-year-old man died at Mzena Hospital in Dar es Salaam on Thursday, ambayo inamaanisha kwamba mwanaume huyo mwenye miaka 98, mwanaume huyo mwenye miaka 98 alifariki hospitali ya Mzena Dar es Salaam Alhamis au siku ya Alhamis. Mwanaume huyo mwenye miaka 98 alifariki kwenye hospitali ya Mzena au katika hospitali ya Mzena Dar es Salaam siku ya Alhamis. At around 1700 hours. At around 1700 hours, majira ya saa 11 kamili jioni. Majira ya saa 11 kamili jioni. Kwa saa 24 17 ni saa 11. Kwa baada ya kusema 5 PM inasema tu 1700 hours, ambapo 1700 ni sawa na kusema 5 o'clock. Kwa hiyo 1700 ni saa 11 kamili, na hii hapa HRS ni kifupi cha hours. Kwa hiyo ndio sababu nimesema at around 1700 hours, majira ya saa 11 kamili, lakini saa 11 ya jioni. Reports say, ambayo inamaanisha ripoti zinasema, Mwinyi who ruled the country between 1985. Reports say Mwinyi who ruled the country between 1985. Hasa hapa huku mbele hatutaendelea kwa sababu imeishia tu hapo. Kwa ripoti zinasema Mwinyi aliyetawala nchi au aliyetawala nchi kati ya 1985, huku habari inaendelea. Ukitaka kujua inayoendelea huku utafuata kwenye website hiyo, lakini angalau tumepata mwanga kupitia haya machache tuliyoyaona kwenye hiki kichwa cha habari. Tuendelee tena tuone wengine wamesemaje. Kama umekuwa mfuatiliaji mzuri, naamini kuna maneno unayapata hapa na pale, maneno tofauti tofauti ya kukusaidia. Hapa wameandika tofauti kidogo na wengine. Tanzania's second president Hassan Mwinyi dies aged 98. Tanzania's second president. Tumeona wengi wameandika former president au Tanzania's former president, Tanzanian former president. Hapo wameandika Tanzania's second president, rais wa pili wa Tanzania. Tanzania's second president Hassan Mwinyi dies aged 98. Kwa hiyo rais wa pili wa Tanzania Hassan Mwinyi afariki akiwa na umri wa miaka 98. Na maneno haya yaliyoanza hapo ndio yamekuja kuanza tena hapa habari yenyewe. Tanzania's second president Ali Hassan Mwinyi Thursday died. Tuishie hapo kwa sababu mengine haya yamefunikwa kidogo na mstari. Tanzania's second president Ali Hassan Mwinyi Thursday died. Rais wa pili wa Tanzania Ali Hassan Mwinyi Alhamisi alifariki at the age of 98, katika umri wa miaka 98 au kwenye umri wa miaka 98. Kwa maneno mengine tu akiwa na umri wa miaka 98. News of Mwinyi's death, news of Mwinyi's death, habari za kifo cha Mwinyi, Habari za kifo cha Mwinyi au habari ya kifo cha Mwinyi, kwa sababu news inaweza kuwa ni habari katika wingi au katika umoja. News, habari. Habari ya kifo cha Mwinyi. Ngapi unaweza kusema habari za kifo cha Mwinyi? Was. Sasa kwa sababu ni was, ni umoja. News of Mwinyi's death was. Kwa hiyo habari ya kifo cha Mwinyi was announced, ilitangazwa. Habari ya kifo cha Mwinyi ilitangazwa by President Samia Suluhu, na Rais Samia Suluhu. Kwa tuiangalie hii peke yake vizuri. News of Mwinyi's death was announced by President Samia Suluhu. Habari ya kifo cha Mwinyi ilitangazwa na Rais Samia Suluhu. Tuendelee huku chini pia. Hapa napo kuna haya hapa. Tanzania's former president Ali Hassan Mwinyi dies aged 98. Inafanana na zile nyingine. Rais wa zamani wa Tanzania au aliyekuwa rais wa Tanzania Ali Hassan Mwinyi afariki na umri wa miaka 98. Tanzania's former president Ali Hassan Mwinyi has died at the age of 98. Habari ni ile ile na maelezo ni yale yale. Kwa hiyo sina haja ya kuitafsiri kwa sababu ni kama imejirudia. Labda tuendelee na haya hapa. The death of the former head of state was announced by President Samia. The death of the former head of state was announced by President Samia. Kifo cha aliyekuwa au kifo cha aliyewahi kuwa au kifo cha mkuu wa nchi wa zamani. Head of state ni mkuu wa nchi. Kwa unaweza kusema kifo cha aliyekuwa mkuu wa nchi wa zamani au kifo cha aliyewahi kuwa mkuu wa nchi was announced by President Samia, kilitangazwa na Rais Samia. Ndiyo maneno hayo tuliyoyapata hapo. Twende hapa tuone nao wameandika nini. Kwa hiyo habari ni moja, lakini unaweza kuona watu wanaandika kwa mitindo tofauti tofauti. Ali Hassan Mwinyi who led Tanzania for a decade dies. Hapa napo kuna maneno tofauti kidogo. Ali Hassan Mwinyi who led Tanzania for a decade dies, ambayo inamaanisha Ali Hassan Mwinyi who led Tanzania, aliyeiongoza Tanzania for a decade, kwa muongo. Hasa muongo, kama hujui neno hilo la Kiswahili, muongo inamaanisha miaka 10. Kama vile ambavyo karne ni miaka 100, muongo ni miaka 10, decade, muongo. Kwa hapa nasema kusema Ali Hassan Mwinyi aliyeiongoza Tanzania kwa miaka 10. Ali Hassan Mwinyi who led Tanzania for a decade dies. Ali Hassan Mwinyi aliyeiongoza Tanzania kwa muongo afariki. Au Ali Hassan Mwinyi aliyeongoza Tanzania kwa miaka 10 afariki. Maelezo haya yanasema hivi: Mwinyi died from lung cancer in Tanzania's commercial hub, Dar es Salaam. Sasa tukienda hatua kwa hatua, Mwinyi died from lung cancer. Mwinyi died from lung cancer. Hiyo tayari tumeshaona kwamba Mwinyi alikufa kutokana na kansa ya mapafu au Mwinyi alikufa kutokana na saratani ya mapafu in Tanzania's commercial hub. Sasa hii commercial hub tutaitafsiri kama kitovu cha biashara, eneo ambalo ni kitovu cha biashara, commercial hub. Maanake ni eneo ambapo biashara hufanyika kwa asilimia kubwa zaidi ukilinganisha na sehemu nyingine. Kwa hiyo ndio sasa nimesema kitovu, maanake ni mahali ambapo ndipo sehemu ambapo biashara hufanyika zaidi, ndicho kitovu cha biashara nyingi hapa Tanzania. Kwa hiyo Tanzania's commercial hub ni eneo ambalo ni kitovu cha biashara Tanzania, ambapo sasa imetajwa kwa jina Dar es Salaam. Kwa hiyo Mwinyi died from lung cancer in Tanzania's commercial hub, Dar es Salaam. Mwinyi alifariki kwa saratani ya mapafu katika eneo ambalo ni kitovu cha biashara Tanzania, Dar es Salaam. Where he had been hospitalized for several weeks, ambapo alikuwa amepelekwa hospitalini kwa matibabu kwa majuma kadhaa au kwa wiki kadhaa, ambapo alikuwa amepelekwa hospitalini kwa ajili ya matibabu kwa majuma kadhaa au kwa wiki kadhaa. President Samia, Rais Samia. Sasa hapa hivi vidoti vitatu vinaonyesha kwamba kuna maelezo yanaendelea. Kwa hiyo ukihitaji kupata taarifa hii kwa kina kulingana na uandishi huu, labda kama umependa, ungependa kujua mengi zaidi kutokana na uandishi huu, tembelea website hiyo hapo. Tuendelee tena hapa napo naona kuna uandishi wa tofauti kidogo, na hapa ndipo itakuwa mwisho kwa upande wa vichwa vya habari ambavyo tutavipitia kwa sasa.
Ex-Tanzanian President Mwinyi who launched, hii yenyewe imeandika tofauti kidogo. Ex-Tanzanian President Mwinyi who launched, nadhani hapa kuna maelezo mengine yanaendelea. Ukitaka kujua nini kilikuwa kinaendelea utaenda kwenye website husika hapo. Ex-Tanzanian President, na yenyewe inamaanisha vile vile kwamba aliyewahi kuwa rais wa Tanzania au rais wa zamani wa Tanzania. Ex ni mtu ambaye amewahi kuwa mahali fulani au amewahi kuhusika katika jambo fulani, ila kwa sasa hayuko hapo au hahusiki hapo. Nadhani wengi sasa hivi wamezoea kuitumia kwa upande wa mahusiano, kwamba mtu akisema ex, labda ex wake, inamaanisha ni mpenzi wake wa zamani ambaye kwa sasa hawako tena katika mahusiano. Kwa hiyo hii ex inatumika pia hata kwenye mambo mengine. Kwa hiyo ex president ni rais wa zamani au ambaye amewahi kuwa rais. Kwa hiyo ex Tanzanian president, rais wa zamani wa Tanzania au ambaye amewahi kuwa rais wa Tanzania, ila ikiwa inamaanisha kwamba kwa sasa huyo si rais tena wa Tanzania, ila amewahi kuwa rais wa Tanzania. Kwa hiyo vile ambavyo neno former limetumika ndivyo ex pia limetumika kuwa na maana ile ile. Kwa ni maneno mawili yametumika kwa namna tofauti kumaanisha kitu kimoja. Ndio sababu nimeona umuhimu wa kupitia vichwa vya habari mbalimbali angalau upate namna gani watu wanaweza kaandika kitu kimoja lakini kwa mitindo tofauti tofauti na ujumbe unaofika ukawa ni ule ule. Kwa hiyo ex-Tanzanian President Mwinyi, rais wa zamani wa Tanzania Mwinyi, who launched, ambaye alizindua. Sasa hapa kwa mfano kama neno zindua haulifahamu, chukulia tu kwamba ni kuanzisha kitu fulani au kuifanya huduma ama bidhaa fulani ipatikane kwa umma kwa mara ya kwanza. Yumkini inaweza kuwa ni bidhaa ambayo tayari ipo au huduma ambayo tayari ipo, lakini ipatikane kwa mara ya kwanza kutoka kwenye chanzo fulani ambacho mwanzo hakikuwa kimetoa huduma husika ambayo kwa wakati huo inazinduliwa. Tuendelee hapa. President Hassan said Mwinyi died in hospital in Dar es Salaam where he was receiving treatment for lung cancer. He had been receiving. Kwa tutakomea hapo. Sasa tuende hatua kwa hatua. President Hassan. Sasa huyu President Hassan sio tena Hassan Mwinyi bali ni Samia Suluhu Hassan, kwa sababu na yeye jina lake lina Hassan. Kwa President Hassan said, kwa hiyo Rais Hassan ambaye sasa tutamchukulia kwamba Rais Samia Suluhu Hassan alisema, said Mwinyi died in hospital in Dar es Salaam. Mwinyi alifariki hospitalini Dar es Salaam where he was receiving treatment for lung cancer. Haya maneno nadhani hayaonekani vizuri. Ngoja nifute huko. Where he was receiving treatment for lung cancer, ambapo alikuwa anapokea matibabu ya kansa ya mapafu au ya saratani ya mapafu. He had been receiving, alikuwa akipokea. Sasa huku mbele kuna maelezo yanaendelea. Kwa maelezo zaidi utaenda kwenye website husika, ila kwa sasa tunakomea hapo. Endapo kuna kitu umejifunza kupitia hii taarifa ambayo tumeisoma kwa vichwa vya habari mbalimbali na maelezo mafupi mafupi kutoka katika vyanzo mbalimbali vya habari, basi unaweza ukaandika kwenye comments kitu gani umejifunza kupitia haya ambayo tumeyapitia hapa. Na endapo kuna maoni yoyote au na chochote unataka kusema kulingana na hiki kitu ambacho tumefanya sasa, nadhani ni kwa mara ya kwanza katika channel hii, basi unaweza ukaandika comment yako kuhusiana na hiki ambacho tumekifanya kupitia content hii au kupitia maudhui haya yanayohusu msiba wa aliyekuwa rais wa Tanzania Mheshimiwa Ali Hassan Mwinyi.